Handicap.
Wristwatch and cup of tea, oh, funny people.
Wewe unanibeba tumbo. Wewe una achia bi, achia bi. Acha. Sasa mnikabe namna hii. Mna mpango wa kuniua, mna mpango wa kuniua. Wewe.
Mjomba, tunaondoka leo leo. Leo leo tunaondoka.
Wapi? Wapi?
Leo leo. Dada nyumbani.
Nani kasema? Mimi nimekuja kwa dada kutuliza akili kwanza hapa. Mimi nipo sana. Nipo. Anko, nipo.
Sasa mjomba, ona umefika huku Vigwaza, ilikuwa takiwa tunaondoka wote. Mimi nikajua umekuja kutuchukua labda kwa sababu ya mateso.
Mimi nipo, mimi nimekuja kwetu hapa. Nyinyi mnafikiri mimi hapa mkimbizi hapa? Mimi nimekuja kwetu hapa, nimekuja kwa dada na mimi nimekuja kurelax. Stress za kule nimezichoka. Hapa wapi?
Vigwaza.
Kwa dada.
Vigwaza kwa ajili yako. Sasa wewe uamini nini?
Unamdanganya nani? Akati kila mtu anajua kijijini hapa kwamba wewe umefukuzwa mjomba wako mjini.
Mimi nimefukuzwa wapi na mimi kwanza nikwambia.
Umechukua yale majani yale ya kuchemshia kwenye chai?
Mjomba, mimi sijachukua hayo.
Twende bwana, twende bwana, kuna kazi nyingi za kufanya wewe mjomba.
Nakuja huko mjomba.
Twende hivi mara moja.
Nakuja, ngoja nakuja.
Shafi, uko wapi?
Vigwaza.
Kwa nani?
Kwa mama mimi.
Kwa dada yangu mimi, twende hivi, kuna kazi nyingi za kufanya. Twende, twende hivi.
Jeni, Jeni,
Tunabishana? Ah, tunabishana. Kama tunabishana uendelee sasa, mimi hapa nikapaki viatu vyangu niondoke. Twende tumalize hili jambo haraka, twende.
nyimbo za mjini hapa. Hapa sasa hivi ningekuwa dada ningekuwa wewe Selemani we. Sele. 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 We Selemani.
Wewe. Nini? Nini hapo?
Shika mjomba.
Nini wewe hivi nini?
Haya, nilikuwa nakumbuka maisha ya daa.
Hayo maisha ya wapi?
Nyimbo swaga, nyimbo daa.
Maisha hapa wapi?
Daa. Vigwaza.
Hapa Vigwaza kwa dada yangu. Sawa sawa?
Ndio.
Shika hii. Atengeneze hapo tupate mtoli. Hiyo michezo kufanya hivi hapa watakuja kukupiga mlogo huu. Wako yeye. Kazi zeta, maana anaweza kaona unapenda. Tengeneza mtoli hapo. Chap chap.
Sasa ungemwambia je, mimi mtoli sijui kutengeneza.
Subiri kidogo. Nakuja sasa hivi.
Unaenda wapi?
Nakuja, subiri.
Huyu. Mjomba vipi?
Wewe.
Demu wangu nikwambia nina kitu cha nikwambia na demu wa Vigwaza ndo huyu.
Yule. Yule. Si na moyo. Wewe una moyo.
Kivipi? Kivipi?
Yule hapa ukisikia kula chuma ndo yule.
Mbona sikuelewi mjomba?
Yaani Vigwaza hii kuna mzee alikuwa anaitwa kula chuma. Yaani huyo mzee akikasirika jua, akicheka mvua. Ah, mzee alikuwa mwanga huyo, amekata mtoto.
Yaani anamaanisha mchawi.
Yaani yule yote baba yake mchawi kweli kweli.
Huyu demu wangu mimi babake ndo alikuwa mchawi.
Yule aliondoka hapa baba yake ndo alikuwa anaitwa mzee kula chuma. Sasa hivi jina lazima atakuwa kapewa yeye. Ah, mzee alikuwa mwanga yule.
Mjomba, mwacha basi wewe.
Ah, mbona kaua watu wengi hapa? Huyo mzee kula chuma? Ah, alikuwa usimsalimie huyo. Ah, we. Huyo alikuwa na shamba mfano pale kwangu pale. Pale kwangu kote ukipachukua pale. Kote mpaka unafika Manzese darajani, kote analima peke yake. Ah, babake alikuwa mwanga huyo.
Sasa baby, mbona sikuelewi? Mpenzi wangu, mbona umebadilika ghafla?
Ah, kausha bwana.
Mjomba, vitu vingine bwana hapa ndo nimekuja kukumbuka. Kumbe sio bwana wale walihamishwaga na kijiji.
Kumbe sio huyu.
Na sio wale.
Jani!
Nama vigwaza, nama vigwaza, nama vigwaza.
Taili shuka hapo. Wewe kazana basi. Ah, sishuke hivi. Twende hivi. Nyosha miguu mbele. Hiyo ndio nakutakiwa hiyo. Wewe si unajua kuuza vitu? Unajua kuuza vitu? Akili kaza, kaza sawa. Hapo sasa unatakiwa uuze kila kitu, kila kitu. Uza, lata hizo uza. Kazana basi ukiamua kazana uelewi. Nitakuacha bwana. Nitakuacha. Safi. Umepoa. Umepoa. Wewe umekula?
Ya bado.
Unasubiri?
Niletea mimi.
Ah.
Subiri sasa. Mimi sina napoza hapo. Safi.
Sasa mjomba utamaliza sasa nini
Jamani, hapa sasa mimi sina napoza hapo. Wewe unataka nikupe kitu cha moto mradi tu useme na kutesa. Kwa adabu bana. Napoza hapo. Ah, chochote. Wewe usiku mikono hiyo unatakiwa uweke vizuri. Haya. Oh. Oh. Ya ndimu. Kaza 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 kaza, angalia mikono. Angalia mikono hiyo.
Ah, mjomba ya moto hiyo ilikuwa.
Akili, akili. Mimi nimekwambia muda wote akili. Pole. Wewe umeuza nyumba hii? Wewe umeuza nyumba. Akili, akili. Kaza. Kaza Shafi.
Chenyewe mtapalilia palilia haya migomba hii, takatakata kidogo matawi haya. Na hapa na mtatoa nyasi.
Yaani spoti kukipeka sawa hapa manyasi nini.
Kote kweupe. Na kule msisahau kung'oa manyasi ya kule.
Pote huko huko pote kama ulivyosema.
Sasa malipo yenyewe.
Yaani hapa ni hapa fresh tu. Sasa mjomba unachukua hiyo hela. Hiyo hela unachukua nini? Sasa mjomba hiyo hela. Mjomba hiyo hela.
Kimya. Wewe ndio unanitesa unajua wewe. Wewe ndio unanitesa. Wewe ndio unafanya mimi naishi maisha haya. Wewe ndio unafanya mimi naishi maisha haya. Na hapa nakwambia una bahati wewe mtoto wa dada. Una bahati wewe mtoto wa dada. Hapa nadunduliza hizi bukubuku mpaka nipate hela kununua nyumba nyingine. Mbavu. Haya, anza kutoa maji.
Sasa hiyo 1000 ndo tanani nyumba.
Naanza na buku kwenye milioni, bila buku inakuwa shilingi ngapi? 999,000. Sio milioni hiyo. Anza kutoa majani hapo.
Sasa tunafanya kazi yote.
Nani? Ni kibarua. Wewe hapo ndio unapiga kama mbwa wa dobi. Piga hapo. Mimi nakusikilizia.
Lakini mjomba tungesaidia hata kutoa majani yale ya huko.
Toi chochote au tunabishana? Tunabishana.
Basi.
Shafi, pambana nirudishe nyumba yangu mimi. Shenzi wewe.
Mimi siwezi kukaza hivi. Sababu mjomba ungetengeneza labda.
Tunabishana.
Jamani, kama nilivyoeleza, kazi yenyewe ndio hiyo. Kwa hiyo hapa cha msingi ni
Somesha paona mjomba huko ndani pale.
mnakifumua chote hichi. Alafu kinyesi chote hichi nataka mkitoe.
Somesha tunatoa na kumwaga dampo kule.
Mtakinyonya chote, mtaenda kumwaga damu.
Haina shida tutatoa.
Kwa hiyo haya ndio malipo yenu.
Basi sawa, haina shida. Hapa ni baada ya masaa matatu mawili tunakuwa tumemaliza.
Mimi nitakuja jioni kuangalia kazi.
Sawa kaka, haina shida.
Basi.
Shukrani sana. Sasa mjomba hii hela unachukua. Sasa busi 5,000 5,000 tunagawana, si tunagawana mimi na wewe.
Nini? Nani? Na nani?
Sina wewe.
Akili, Shafi, akili. Nani afanya naishi maisha? Nani? Wewe sio familia naishi maisha? Wewe ndio unafanya mimi napitia kwenye kipindi kigumu. Sasa ili ninapopitia kwenye kipindi kigumu, natakiwa nifanye kidogo kidogo kienege. Nachukua na balance naweka kwenye kibubu na nunua nyumba nyingine.
Sasa utanunua nyumba nyingine kwa shilingi 10,000 kweli? 10,000 inaweza kununua nyumba.
Kidogo kidogo kienege, ukiekaga kidogo kidogo kinaenea, ndo napata milioni 30 na nunua nyumba nyingine. Wewe ndio muuza nyumba. Akili hapa, piga kazi, chukua nani, chukua ndoo na mafuta taa, kamwaga kwa mafuta.
Basi njoo tusaidiane basi humu ndani. Tusaidiane. Kazi umepewa tu tumedela imeshatolewa.
Mimi sijapewa kazi na wewe, wewe ndio umepewa kazi, fanya kazi. Pambana, tumia huo mwili, chukua mafuta taa, mwaga pale kwenye shimo, anza kumwaga.
Nanga,
Ah, oya Judy.
niambie za masiku.
Safi kwema.
Kwema mzima?
Ah, mimi niko poa, si wewe.
Ila nikwambie kitu mwanangu, fanya mpango waache pombe. Yaani hivyo ulivyo.
Motherfucker.
Unatia huruma.
Motherfucker. Kabisa wewe unakuwa umwagika.
Nanga, mambo.
Safi.
Yaani hapa nimekusubiri kwa muda, nilikuwa nakupigia tu upite.
Mimi. Wewe ndio unasubiria mimi hapa?
Ndio.
Walipita huku.
Nanga njoo bana. Kuna kitu nataka niongee na wewe.
Sina hela. Sina hela kabisa, usinione hivi, sina hela.
Basi usiwe hivyo, hebu nisikilize na kuwa mstaarabu hata mara moja. Nanga, mimi kiukweli kuna kitu nataka nikwambie. Yaani nina muda mrefu nilikuwa natamani.
Wewe.
Wewe una miaka mingapi?
Nisikilize.
Wewe una miaka mingapi? Acha mambo ya kushezi, sitaki kusikiza kitu chochote ninachokijua. Nyinyi mshaonaga age go. Umri maji ya jioni ndio mnaanza kujipigisha kelele kelele. Wewe una kitu gani cha kuniambia mimi? Kipindi kile huko mtu kabisa unasimama kabisa, mtu ukisimama hivi unamuona kabisa yule mtu anafanania na mtu na binadamu kabisa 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 kabisa. Wewe ulikuwa unasimama? Ulikuwa unasimama? Sasa hivi unaona age go, sasa maji ya jioni ndio unaanza eti kuna kitu nataka kukabia, kuna kitu, tafuta wazee wenzio. Tafuta wazee wenzio uambie.
Yaani mvua hii.
Mbali.
Ah, brother.
Inakuwa.
Fresh.
Nini?
Kama
Bali.
Shemeji yako naingia hapa. Wewe unatoka hivi?
Ah, sawa. Sasa kila sehemu sina utaratibu wake mzee.
Sasa hapa kuna tatizo gani?
Kila sehemu sina utaratibu wake.
Na utaratibu.
Dada unaitwa nani?
Anaitwa Feti huyo.
Keti.
Feti.
Ah, ametokea wapi?
Kimara hapa.
Kimara, Kimara. Sasa Kimara unaishi na nani?
Ametoka Kimara.
Naishi mwenyewe.
Peke yako?
Peke yake.
Kwa nini unakaa peke yako?
Sasa kwa peke yake si maamuzi na maanisha si anaishi peke yake, sasa ataishi na nani?
Hapana, kuna kitu hakiko sawa, huwezi kukaa peke yako. Mwanamke kama hawezi kukaa peke yake. Kama ana roho mbaya, atakuwa kuna biashara nyingine anafanya.
Brother.
Hawezi kukaa peke yake. Kabila gani wewe?
Mimi pale.
Mpale.
Hey, hey, aisee, hapana kwa kweli. Hapana.
Brother yangu huyo.
Hapana. Serious.
Bana.
Brother yangu.
Kwa baby umenileta huku ili nizalilike.
Ah, brother yangu.
Umeona sasa, umeona kaanza kuonyesha makucha ya kabila lake. Kaanza kuonyesha makucha ya kabila lake. Kwanza anakaa mwenyewe, alafu mpale anakaa Kimara. Kuna siku vitu vitapotea huko ndani. Hapana, waingii mtu ndani. Nini?
Yaani
Hakuna, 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 hakuna hicho.
wewe taratibu.
Kwanza kavaa nguo za rangi rangi humu ndani haingii mtu.
Kwa unatakaje?
Mwanamke anavaa kilemba hicho haingii mtu hapo. Kweli.
Shida kilemba nivue.
Tafuta sehemu nyingine. Tafuta sehemu nyingine bwana, haingii mtu bwana. Hebu sogea. Pigi mtu yoyote. Na pale wakina
Sasa bibi tutafika kule ndugu zako hawanitaki.
Hebu twende tukatafute guest.